Uko katika bunge la kaunti ya Nairobi.
Yes.
Mswada huu, by the way, unasema kwamba utafungwa wewe ambaye utapatikana ukitema kamasi ama mate jijini Nairobi ama ukifanya ukahaba jijini Nairobi.
Naam. Ndio. Yes. Ah,
Utakuwa unafungwa kwa miezi 6 ama faini ya shilingi 10,000.
ama ngoja. Hiyo number one ni kufanya nini?
Number one, ukipatikana ukitema kamasi ama mate jijini Nairobi, ukahaba jijini Nairobi.
Number two. Number two. Okay. Hapo kwa ukahaba wame specify ukahaba wa aina gani?
Hawaja specify, bado iko kwa bunge. Yani iwapo watapitisha mswada huu sasa, iwapo bunge la kaunti ya Nairobi watapitisha mswada huu, hawa ni wawakilishi wadi, iwapo watapitisha mswada huu, basi ishakuwa sheria.
So bunge la county ndio Ndio MCAs wanataka kuja na sisi kama waheshimiwa tunazitaka bylaws, sisi wanasiasa bylaws za kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo ukitema mate, ukipenga kamasi, ukionekana unafanya kazi ya ukahaba jijini Nairobi unafungwa miezi 6 ama faini ya ngapi?
Jijini Nairobi. 10,000.
10,000. Lakini hatujasikia leo haya. Unakumbuka kuna wakati kulikuja bylaws za mpaka ukiongea na simu kama unatembea ukivuka barabara Nairobi.
Yes.
My friend, my friend, hapo
Utalipishwa faini. Lakini mimi hapo kwa kutema kamasi na mate ndio niko sana. Hiyo ipitishwe tu. Hapo hata hakuhitaji mjadala kaka Zema.
kwa ukahaba mimi niko sana pia. Hapo kwa ukahaba
Maana kuna watu huku town wakitembea wanaweza kutemea mate bwana.
kuna wengine hata wakiongea tu mate inatoka, lakini hapo kwa ukahaba basi watatufungia nje sisi wengine ndani.
Umesema wakiongea mate inafanya nini? Ati wakiongea mate?
Unajua sisi wengine tutakuwa tunalala ndani.
Ah, umesema kuna wengine wakiongea mate.
Wakiongea mate inatoka tu Eh?
For example, for example, for example, Iji.
Eh?